Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kimeletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Sophie alionelea kwamba nyumba inahitaji kuonekana na mvuto na kupaka rangi tofauti.
Hauhitaji kuelezea, unachotakiwa ni kutumia rangi sahihi. Baadhi ya rangi sokoni haziwezi kuhimili hali za hewa mbalimbali. Saidia kuta zako kuhimili mabadiliko ya hali ya hewa kwa kutumia WeatherGuard kutoka Sadolin pekee. Unahitaji kutumia kampuni sahihi. Itakuwa ni Sadolin,
Itakuwa ni Sadolin.
Sadolin, color your world.
inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde, nunua rangi za Sadolin na uwe mshindi. Kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe, kuna zawadi za papo kwa papo.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.
Mtazamaji, ni kipindi kingine cha Mimi na Tanzania tukitokea mkoa wa Iringa siku ya leo. Tunatembelea makumbusho ya Mkwawa Kalenga na tuko na mzungumzaji hapa ambaye atatupeleka na kutuonyesha makumbusho haya, historia yake na mambo mengi ambayo mimi na wewe hatuyajui, likiwemo la suala la utalii wa ndani na maendeleo katika mkoa huu wa Iringa kupitia utalii. Ujitambulishe, unaitwa nani na makumbusho haya hapa tulipo, labda Watanzania kwa kifupi wangependa kujua ni nini hasa.
Okay, jina langu naitwa Zuberi Suleiman Hamisi na ukipenda kuniita kwa urefu naitwa Zuberi Suleiman Hamisi Mlipano Mtikapangonde Magamba Vangifidu Ndasa Kangambo Milimbogo Lwaga Mnamwawitala. Okay. Kwa hiyo hii makumbusho ilijengwa hapa mnamo mwaka 1953 na ilifunguliwa rasmi mnamo tarehe 19 Juni mwaka 1954 baada ya fuvu kufikishwa hapa kutoka Ujerumani na kufunguliwa rasmi fuvu la Chifu Mkwawa Mkwavinyika Mahinya ili Mwiganga.
Fuvu la nani?
Yeah.
Na katika makumbusho haya ni nini hasa ambacho kimo humu ndani ambacho Watanzania wakija au watembeleaji wa kituo hiki wangependa wanakiona au wanaelimishwa?
Okay. Humu ndani kwanza ukiingia unapata historia, ndio kitu cha kwanza kabisa, unapata historia kwa urefu ya Chifu Mkwawa, na baada ya kupata historia utatembezwa humu ndani kuonyeshwa vitu vilivyomo ambavyo Mkwawa alivitumia enzi zake na watu wake. Hususani kwanza humu ndani kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, ni fuvu lake Mkwawa mwenyewe lipo ndani humo. Baada ya fuvu kuna box ambalo lilileta fuvu kutoka Ujerumani na lilikuwa linahifadhiwa fuvu huko, linahifadhia fuvu huko Ujerumani. Baada ya kufikishwa hapa liliondolewa na kuwekwa kwenye box lingine ambalo ni la chuma ambalo lilitengenezwa na Waingereza, lipo ndani hapo. Ukishaonyeshwa pale utaonyeshwa barua ambayo aliandika Mkwawa kwa mkono wake kwa lugha ya Kiarabu ambacho alijifunza kupitia kwa Abushiri bin Salim Suliama. Ipo ndani hapo. Na baada ya kuiona ile barua utaona picha ya Mkwawa mwenyewe na picha ya mjukuu wake Adam Sapi wakati akikabidhiwa fuvu, na vile vile kuna picha ambazo zinaonyesha wakati huo sherehe ikifanyika, wakati fuvu linarudishwa, kwamba ilikuwa ni sherehe kubwa. Kulikuwa kuna wanajeshi mbalimbali wa kutoka kwa upande wa jeshi la Kea na vile vile wazee mbalimbali walikuwa wamevaa nguo zao na tamaduni zao. Na ukitoka hapo mbele yake kuna box nyingine ambayo litaonyesha mle ndani kuna mabomu yaliyotumika na Wajerumani wakati wanashambulia ngome ya Chifu Mkwawa, na wakati huo Wahehe walikuwa wakishangaa wanapopigwa na yale mabomu, wakisema Wajerumani wanatumia mawe. Kwa hiyo walikuwa wanasema nyela vitosa maganga, yani jamani wanarusha mawe, na ndio sababu kule ukaitwa Tosa Maganga. Lakini vile vile huku wakati Wajerumani wakishambulia ile ngome walikuwa wanasema tunavunja Iringa, manake ile ngome ya Mkwawa kubwa iliitwa Lilinga. Sasa kusema Lilinga walishindwa, wakasema Iringa. Kwa hiyo ndio sababu ya kuitwa Mkwawa Iringa. Na ukishatoka pale pale tena kuna majembe na kuna zana nyingi za chuma ambazo zilitengenezwa na Chifu Mkwawa na watu wake. Ukitoka pale utaona zana ambazo zilitumika kwa ajili ya vita za Chifu Mkwawa. Kuna bunduki ambayo Mkwawa alijiulia mwenyewe inaitwa Gobole ambayo aliweka hapa na kwa aliamua kujishuti mwenyewe. Ukitoka kwenye ile utaonyeshwa kiti ambacho Mkwawa alikuwa akitumia kukalia wakati anahutubia watu wake, na kuna viti ambavyo alikuwa anakaa wapambe wake. Na ukienda kuna box nyingine ambayo litaonyesha picha za mtiririko wa utawala wa Kijerumani na mtiririko wa utawala wa Kiingereza na magavana wale ambao waliweza kutawala hapa upande wa Wajerumani, na kuna box ambayo linaonyesha vifaa ambavyo vilitumika kwa tamaduni mbalimbali kama Kuna kidude fulani kimoja kinaitwa kinywa mkonyi kwa lugha ya Kihehe, yani kama glasi ambayo Mkwawa alitumia kwa ajili ya kunywa pombe, na kiko kingine ambacho kilikuwa ni special kwa wageni. Alafu kuna sahani yake ya Mkwawa ambayo ilitengenezwa kwa mtindo kama ungo, na vile vile kuna njuga ambazo walikuwa wanacheza kwa tamaduni zao, na kuna vifaa vya mziki kama vile kayamba na marimba ambazo zilikuwa zikitumika katika shughuli mbalimbali. Na kutoka pale utakuta kuna mitungi ambayo mitungi hiyo ni mitungi ya ajabu, huwezi ukaiona tu mitungi hiyo sasa hivi mtu anaitengeneza, ambayo kuna mmoja tunaoita jina la Campus Direction au kwa jina lingine tunaita Liomelo kwa jina la lugha ya Kihehe, ambayo sana sana zani ilikuwa inatumika kuwekwa dawa mle ndani. Ile dawa ikiwekwa, ile dawa kawaida inakuwa nyeupe kama maziwa, na pindi inavyobadilika kuwa nyeusi ni nyekundu, inakuwa inaashiria kwamba upande huo kuna tukio baya litakuja. Kwa hiyo askari walikuwa wanatumwa kwenda upande huo wakaangalie kuna nini ambacho kinatokea upande huo. Na ukitoka hapo utakuta kuna mtungi mwingine ambao wazee hao wa zamani wote wakitumia, kwa sababu zamani watu walikuwa na wanawake wengi, unakuwa na wanawake pengine 10, 20, 50. Kwa hiyo mwanamke mmoja anaweza akafanya ujanja akatoka nje ya ndoa. Kwa hiyo ile mitungi, kuna mtungi mmoja ambao ulikuwa unaweza kutoa picha kwamba huyu amefanya utundu kutoka nje ya mume wake. Kwa hiyo moja kwa moja kuna dawa ambayo utachanganya mle, yule mwanamke akitaka kupika kule chakula kitaweza kuiva.
Sasa tuongelee hayo yote, utatupeleka tutayaona.
Yeah.
Lakini kabla hatujaenda sasa kuona kushuhudia ulioyasema, tungependa kujua historia ya Mkwawa.
Yeah.
Alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na watoto wangapi? Maisha yake kwa ufupi katika ngome, na ngome alikuwa anaishi na ngome ngapi hapa Iringa?
Okay. Okay. Sawa sawa. Hapa kwetu pa Kalenga, kwanza Mkwawa mwenyewe tunasema kwa jina la kwanza aliitwa Ndasalasi, na alizaliwa na mama yake mzazi ambaye aliitwa Muyumbila Sengimba, na baba yake mzazi aliitwa Mnyigumba Kilonge Mwamwinga. Na baada ya kufikisha umri wa miaka 23 aliweza kumkomboa baba yake. Kipindi hicho alitokea maadui, yani Wangoni kutoka Songea, wakawa wamemshambulia mzee Mnyigumba, akaamua kukimbilia mlima mmoja anaitwa Nyamlenge. Akiwa pale mlimani waliweza Wangoni kumzingira, na yeye aliingia pangoni ili aweze kujificha, lakini Wangoni walipuliza moto ili yule mzee akose wafie ndani. Mkwawa wakati huo alikuwa yuko sehemu nyingine, alipata taarifa kwa babake amezidiwa, ndipo alipokusanya jeshi na kwenda pale mlimani. Alipambana kwelikweli na Wangoni akitumia na madawa yake ambayo alikuwa na madawa yale ya kichifu, na alifanikiwa kuwashinda Wangoni. Na baada ya kuwashinda Wangoni, baba yake aliamua kumzawadia jina ambalo jina hilo alimpa jina la Mkwava Mkwavinyika Mahinya Ilimwiganga Mkali Kuvagosi Kuvadala Tage Matenengo, likimaanisha Mkwava ni mchukuaji, Mkwavinyika wa nchi kubwa, Mahinya ni vile alivyojizatiti, Ilimwiganga akamkomboa babake akiwa ndani ya pango la jiwe.
Maana yake?
Mkali Kuvagosi kwamba ni mkali sana kwa wanaume, Kuvadala Tage Matenengo, lakini kwa wanawake alikuwa ni mtaratibu sana. Na vile vile baada ya ushindi ule Mkwawa aliweza kuendeleza vita kutoka pale mpaka kufika sehemu inaitwa Makambako. Makambako vita ilikuwa ni ngumu sana pande zote mbili, lakini Mkwawa akitumia kikosi cha akiba kilichoongozwa na Mabohola aliweza kuwashinda Wangoni, na ndipo waliposema leo tulikutana na madume, lakini kwa lugha ya Kihehe wakawa wanasema nengu ni tuketutangene na Makambako, ndio sababu ile sehemu ikaitwa Makambako. Makambako ni maana yake ni madume. Lakini bahati mbaya baada ya Mkwawa kushinda ile vita na kurudi, alipata taarifa kwa babake amefariki, mzee Mnyigumba. Alilia sana kwa uchungu kwa sababu alikuwa amekusudia kuja kumpa sifa na jinsi vita ilivyokuwa ngumu, lakini baada ya kumaliza msiba Mkwawa aliweza kutawadha kuendelea kuwa ni chifu. Alikuwa na shemeji yake mmoja ambaye kwa jina aliitwa Mwambambe. Kwa asili ya Mwambambe hakuwa mtu wa hapa Iringa, alikuwa ni mtu kutoka, alitekwa kutoka Tabora, jina la utoto aliitwa Ngalulilwa. Sasa yule bwana baada ya kupewa mzee Mwalunyungu amlee, alipofikia utu uzima naye alibadilisha jina na kujiita Mwambambe Mwalunyungu. Wakati huo Mnyigumba alimpenda sana kijana, akamtumilia kwenda kuchukua madawa yale ya kivita, na wakati huo yule kijana alipenda kuoa mtoto, akaoa mtoto wa Mnyigumba, akawa ni mkwe wa Mnyigumba, yani alioa dada yake wa Mkwawa. Kwa hiyo baada ya Mkwawa kutawala, yule kijana aliona tamaa kwamba kwa nini Mkwawa atawale na mimi napendwa na huyu baba ambaye amefariki. Kwa hiyo aliamua kumpindua shemeji yake na yeye kuchukua mamlaka. Wakati huo Mkwawa aliamua kukimbilia Dodoma. Akiwa Dodoma, yeye alianza kujiandaa na kujiimarisha huku alimkamata mamake Mkwawa na kumtaka aonyeshe dawa ya uchifu ambayo ilikuwa inaitwa Lihomelo. Mama chifu Mkwawa alikataa kuonyesha dawa kwa sababu alijua nikionyesha hii dawa Mkwawa hatakuwa chifu tena. Basi baada ya hapo alitishiwa kuuliwa, ndipo alipowapeleka kijiji kimoja kinaitwa Kikongoma. Na baada ya kufika Kikongoma, hiyo sehemu inaitwa Daraja la Mungu, aliwaambia nimefika sehemu iliyopo dawa, kwa hiyo inabidi nikachukue dawa, lakini masharti ya kuchukua dawa ile ni lazima nivue nguo zote niwe uchi. Basi Mwambambe kwa sababu alimuogopa yule mama mkwe wake, aliweza kumtuma aende na mama wengine wawili. Lakini baada ya kufika pale walivua nguo zote na kuziweka kwenye jiwe, kisha yule mama alizunguka ile jiwe na kuinua mikono juu. Baada ya kuinua mikono juu alisema, Mwambambe, Wewe ni mavi yako, ulitaka mimi nikuonyeshe dawa ya mwanangu ili uwe mwanangu ili uweze kufanikiwa kuchukua nchi hii, umenikosa. Akaamua kujirusha kwenye maji. Baada ya kujirusha kwenye maji, hiyo sehemu ni kajisehemu kadogo sana, ni kama shimo. Maji yametokea huko yakaja pale yakazama chini, yakaja yakaibukia sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna sehemu kadogo yaliacha kama shimo fulani la choo, lakini kwa chini maji yanatiririka. Kwa hivyo jirusha alipotelea pale. Baada ya kujua yule mama, basi moja kwa moja wakina Mwambamba walikosa dawa na kurudi hapa, lakini Mkwawa wakati huo akawa anarudi kutoka Dodoma, ambako kule Dodoma alikuwa anakaa kwa babake mdogo. Babake mdogo alikuwa anaitwa Muyove Ligombo. Basi alirudi hapa na kukusanya jeshi na kuanza mashambulizi na hawa ndugu za jamaa zake ambao walikuwa wamemgeuka kwa shemeji yake na watu wengine walioshiriki na shemeji yake, na kulikuwa kuna jeshi la Wanyamwezi na Wasango ambao walishiriki na ule shemeji yake. Aliamua wote kuwashambulia. Vita hiyo ilianzia sehemu ya Ipogolo, walipigana mpaka kijiji kimoja kinaitwa Lundamatwe, ambapo alifanikiwa kuwaua wote na kukatakata vichwa akavirundika sehemu moja, ndio sababu ile sehemu ikaitwa Lundamatwe. Baada ya hapo aliweza kurudi Mkwawa, akachagua eneo la kujenga hapa, ndipo alipojenga ngome kubwa ambayo ngome hiyo iliitwa Lilinga. Ilikuwa ni ukuta huo ambao ukuta huo ulikuwa na mapana mita 3, urefu kwenda juu futi 12 na mzunguko wake kilomita 13. Baada ya kumaliza ule ukuta mdogo, alianza tena kujenga ukuta nani ule ukuta mkubwa. Baada ya kumaliza ndio akaanza kujenga ukuta mdogo. Ukuta mdogo ulizunguka kilomita 5, ulikuwa na mapana mita 3 na urefu kwenda juu na futi 12. Baada ya kumaliza ule ukuta mkubwa, yeye alikaa ndani ya ukuta ule mdogo sasa kwenye ile ngome ambayo inaitwa Lipuli. Akiwa ndani ya Lipuli alikuwa anapigana vita vya ukabila sehemu mbalimbali na kuchukua udongo sehemu aliyoshinda na kumwaga ndani ya ngome ndogo. Kikatokea kilima kirefu sana ambacho yeye alitumia kama jukwaa kuhutubia watu wake. Katika kuendelea kufanya shughuli zake hizo, ilifikia kipindi Mkwawa alikutana na mtu mmoja ambaye aliitwa Abushiri bin Salim Suliama, ambaye huyu bwana alikuwa ni sultani pale Pangani Tanga.
Hii hadithi ya sultani iko ndani, sio?
Ipo.
Mpenzi mtazamaji, tutarudi wakati akitupeleka ndani kuangalia historia anayoisema. Lakini kabla hatujafunga swali, Mkwawa alikuwa na wake wangapi?
Mkwawa alikuwa na wanawake 62.
Walikuwa wanaishi katika ngome ngapi?
Waliishi ndani ya ngome ndogo, lakini ilifikia kipindi kuna sehemu moja hapa Iringa ukifika unaambiwa sehemu inaitwa Ipamba. Pale Ipamba, baada ya Mkwawa kukutana na huyu bwana Abushiri, akawa Mkwawa ameshaingia kwenye masuala ya imani, basi ilibidi apunguze wanawake, ndio akawajengea sehemu ile ya Ipamba, na ndio akaita Ipamba kwa sababu aliwajengea majengo mazuri na akawapambia vizuri, ndio sehemu ile wakapaita Ipamba.
Mpenzi mtazamaji, ongozana nasi tunaingia katika jumba hili la makumbusho kupata maelezo zaidi. Hao wanawake walikuwa, yani alikuwa anawaoaje? Alikuwa anaoa mmoja baada ya mwingine, alikuwa analetewa, alikuwa wanawake 63.
Baadhi yake wanawake wengine alikuwa analetewa kwa heshima ya machifu, alafu wengine alikuwa anaweza kupigana vita anawateka, akishawateka basi moja kwa moja anaamua kuishi nao, na baadhi ya wengine alikuwa anaoa kwa kawaida.
Mpenzi mtazamaji, tuko ndani ya makumbusho haya ya Kalenga Mkwawa hapa Iringa, na tuko na mzungumzaji wa makumbusho haya. Lakini kabla tujaendelea, wewe una undugu wote na hii familia ya Mkwawa?
Oh, mimi nina undugu na familia ya Chifu Mkwawa. Labda na historia kidogo fupi kidogo kuhusiana na Chifu Mkwawa. Kwanza mimi kwa asili yetu tumetokea sehemu za Afrika Magharibi. Tulikotokea babu zangu aliitwa Luhagamila. Baada ya Luhagamila kuja alikuja kaingia Malawi. Baada ya kufika Malawi pale alikuja kaingia Tanganyika akamzaa mtoto wake mmoja ambaye aliitwa Mpalata. Mpalata alizaa watoto akiwa Songea, watoto watatu. Alimzaa mtoto mmoja ambaye aliitwa Sakanga, alafu mmoja Matiwa, mmoja Nyamabange. Bahati mbaya Nyamabange aliliwa na simba, alafu Matiwa akaja kaishi pale Mufindi. Sakanga akapata taarifa kwamba kuna chifu huku Mkwawa mwenye nguvu sana ambaye anapigana na machifu wengi na anawashinda. Kwa hiyo naye akatuma taarifa kwa Kalinga kwamba nenda kaposi dada yake Mkwawa. Ndipo Kalinga alipokuja kutoa posa kwa Mkwawa, Mkwawa akauliza, wewe shemeji ambaye simjui ana uwezo gani na ana nguvu gani? Kwa sababu zamani kwa huwezi kuoa mke bila kuonyesha ushujaa wako ulionao. Yule Kalinga akasema, huyu bwana huwa anatuletea nyama, tunakula nyama za wanyama pori wote, hata nyata anaweza kukuletea akiwa mzima. Ukweli jambo hili lilimsikitisha sana Mkwawa na likamkasirisha kwamba kuna mtu anaweza akashika nyata akiwa ni mzima. Akasema kaniitie huyo shemeji aje. Kwa hiyo akaenda kumuita. Baada ya kufika pale wakasalimiana, wakalala. Asubuhi akamwambia, jamani, nimechoka kula nyama hizi za kufugwa, nataka mwende mkafanye mawindo. Anawatuma wale watu wake wengine. Basi na yule Sakanga babi yetu akasema hapana, na mimi niko tayari kwenda msituni. Akamwambia wewe bado mgeni. Akamwambia Hapana, nataka kutalii niangalie mazingira. Basi akamruhusu aende. Aliingia chumbani kwake na kuchukua kamba akajifunga kiunoni, kisha aliingia msituni. Wakiwa msituni wanaendelea, watu waliona kuna nyati wengi, wakasema hapana, huku tutashambuliwa na nyati na mbwa na nyati hawapatani, ikabidi wageuze njia kwenda sehemu nyingine. Lakini yeye walishangaa kuona anaongoza moja kwa moja kwenda kwenye kundi la nyati. Wakati anaenda kwenye kundi la nyati, walijaribu kumsihi kwamba hao ni wanyama wakali watakulalua sasa hivi, lakini hakuweza kuwajibu chochote. Alikwenda mpaka akaingia ndani ya kundi la nyati, kisha alipiga makofi juu. Nyati walivyoshtuka wanaanza kukimbia, basi alimshika yule nyati mkubwa kabisa, na alipotaka kugeuka akamchoma na mkuki puani kidogo tu. Baada ya hapo ile nyati walishangazwa kuona nyati ameongoza njia, anakwenda akimuongoza, akimpiga huko asiende huko asiende, na akanyoosha njia moja kwa moja mpaka alipofika kwenye lango kubwa la ngome kubwa ile Lilinga. Lakini wale walinzi walibidi wamkimbie wamwache. Aliingia na nyati wake mle ndani, kisha alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye lango la ngome ndogo ambayo inaitwa Lipuli. Pale pale kulikuwa kuna walinzi wanaoitwa akina, walikuwa wanachukua walitumia anaitwa Mlipano, Mtikapango na wakina Ndwangaiva, waliweza kukimbia wote wakampisha yule bwana. Aliingia na yule nyati.
Hawajazoea kuona nyati analetwa.
Hawajawahi kuona mtu kashika nyati na kuja nalo. Basi walipanda kwenye miti, basi alifika akaingia naye nyati mle ndani, na baada ya kuingia aliweza kuifunga kwenye mti mmoja mkubwa pale. Kisha baada ya kuifunga alikwenda kwa Mkwawa kumsalimia. Salamu za kizamani alikuwa anasema, kwa mfano anapopiga hodi anasema isaga mia, alafu anasema itetesa. Na baada ya kufika pale akasema ajisenga, akasema asesenga, maana yake ajisenga, ng'ombe imekuja, na yeye anasema asenga, na ng'ombe na ije. Akamuuliza swali lingine, mbelembo, yani mbelembo habari ya mawindo, akasema ilipipi, maana yake imepatikana. Akasema iko wapi? Mbona nakuona huko mikono mitupu? Ndipo yule Sakanga akamjibu Mkwawa kwamba mtwa kila siku tukukomela gela, sasa tukukomela na mapuma, bakukomela na mapuma, yani kila siku wakuuliage tu, siku moja wanaweza kukuulia hata nyama ya nyani wakakuletea, toka uwe mwenyewe. Mkwawa alipojaribu kutoka kuangalia linyati limejaa pale nje, hakika alishangaa na kurudi ndani. Akamuuliza, wewe jina lako unaitwa nani? Akasema jina langu naitwa Sakanga. Sakanga maana yake ni fisi. Ndipo alipompa jina lingine akasema utaitwa Sakanga Magamba Mubumilimbogo. Ndipo alipopewa jina hilo na kisha akapewa dada yake wa Mkwawa ambaye aliitwa Mng'anza Galaseginga. Ndio yule alikuja kamzaa babu yangu mimi ambaye aliitwa Mzee Hamisi, na Mzee Hamisi akaja kamzaa Mzee Suleiman ambaye ni babu yangu mimi na babangu mimi.
Kwa hiyo uhusiano ni ule kwamba kwenu walienda kuoa kwa Mkwawa.
Ndiyo.
Tuendelee na historia.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa ni nini? Hiki kitabu ni cha nini hiki?
hapa tuna kitabu. Hiki kitabu ambacho kipo hapa ni kitabu cha kwanza kabisa ambacho alikisaini Sir Edward Twining, gavana koloni wa Tanganyika mnamo tarehe 19 Juni mwaka 1954. Hii hapa ndio sahihi yake akiwa na mke wake.
Huyu hapa Governor of Tanganyika.
Na baada ya hapo hawakuweza kuruhusiwa watu kutokana na usalama wa kwamba watu wasije wakachukua tena fuvu kinyemela. Kwa hiyo mpaka alipofikia mwaka 1956 ndio walianza kuingia viongozi wakubwa na viongozi wa dini.
Huyu gavana ndo alileta fuvu la Mkwawa.
Huyu ndiye aliyetoa msaada mkubwa kuhakikisha fuvu limerudi hapa kutoka Ujerumani, kwa sababu wakati huo tunadai tayari Wajerumani walikuwa wameshapigwa ile vita kuu ya dunia, walikuwa chini ya Waingereza. Kwa hiyo hao walivyotumia nguvu hawa kusema tunahitaji ile fuvu, Wajerumani wakawa wabishi tena. Yeah.
Na hii ndio picha yake.
Hii hapa ni picha ya Adam Sapi Mkwawa. Ni picha ya Adam Sapi Mkwawa, mjukuu wake wa Mkwawa ambaye alikuwa anakabidhiwa fuvu hili wakati limefikishwa hapa kutoka Ujerumani.
Mjukuu, lakini mbona tusikii kuhusu mtoto wa Mkwawa? Ni yupi? Kutoka
Mtoto wa Mkwawa anaitwa Sapi, ndio maana tunaitwa Adam Sapi Mkwawa.
Sapi. Picha ya Sapi iko wapi?
Picha ya Sapi Mkwawa bahati mbaya zimechukuliwa na dada mmoja ambaye ni kitukuu cha Mkwawa, ameenda kuikuza, ameona ile ni zeni ndogo kutuliletewa, lakini wanasema akakuze ziwe kubwa kidogo na kuzirudisha katika uasili ule wa namna zilivyokuwa, lakini nazo tulikuwa tumeletewa hapa zote. Yeah. Na vile vile hapa tunayo barua. Hii ni barua ambayo iliandikwa na Mkwawa akiwa msituni kwa lugha hii ya Kiarabu ambacho alijifunza kupitia kwa Abushiri bin Salim Suliama. Baada ya kuandikwa barua hii iliweza kutafsiriwa kwa lugha hii ya Kiingereza, ambayo tafsiri yake anasema Translation of Sultan Mkwawa's letter to station of Kilosa Luteni Engelhard resident arrived 8 January 1896. Merere Sultani has brought war into my country and abducted 40 persons, also killed 7 persons. Begera has likewise waged war against me He has abducted 100 of my people. I pursued him and recovered 2 of my people, besides 4 of his people of Begera, and I am sending them to you. I ask for permission to wage war against Merere and Begera because they have attacked me. I wanted to give my headman Lupembe the German flag, but he refused to accept it and drove my people away. Kiwanga has likewise raided 30 of my people. I ask you to allow me to wage war against Lupembe.
Alikuwa anaomba kuanzisha vita.
Yaani wakati Mkwawa akipigana na Wajerumani na kipindi hicho Mkwawa akiwa katika msitu wa Mlambalasi, alipata taarifa kuwa miongoni mwa machifu waliotegemea kuwa inaweza kuwa ni msaada kwake wamemsaliti, wanashiriki na Wajerumani, alafu wanawakamata raia wake, wanawasulubisha na kusema waonyeshe Mkwawa yuko wapi. Kumbe Wajerumani walitumia njia hizo baada ya kuona wameshindwa kabisa kumpata Mkwawa na wanalaumiwa Ulaya sana kutokana na mitego aliyokuwa anaitumia Mkwawa akiwa msituni. Alikuwa anawaangamiza sana Wajerumani. Kwa hiyo waliwataka wale machifu kwa sababu wanajua mbinu za Mkwawa kwamba ilikuwa ni rahisi kuweza kumkamata Mkwawa. Basi Mkwawa alipopata taarifa hizi aliandika barua kumpelekea huyu mwamuzi kuwa anaomba kibali ili aweze kuanzisha vita na hawa jamaa zake, asionekane kama mhalifu wa kivita, na kuwa awasimamishe kwanza Wajerumani kwa sababu sasa vita haiendi kisheria, anapigwa na Wajerumani na huko anapigwa na machifu wenzake. Kwa hiyo alitaka kuanza kupigana naye, na wa kwanza alikuwa ni Merere kutoka Usango Mbeya, ambaye alianzisha mapambano na kuweza kuua watu wake. Alikamata watu 40 akaua watu 7. Akaja kwa Begera vile vile alikamata watu 100. Akaja kumueleza tena huyu Lupembe ambaye aliweza kutumia mbinu za kidiplomasia zaidi, kwamba alichukua bendera ile kuipeleka ya Kijerumani akapeleka kwa Mkwawa, akamwambia bwana, hii vita ni ngumu na utashinda, Wajerumani wameenea eneo lote, kwa hiyo inabidi tu ukajisalimishe, nenda hali ya kuwa ameinua bendera juu, Wajerumani hawatakufanya lolote, watakuheshimu tu kama kiongozi, kwa hiyo wewe nenda kajisalimishe, hii vita utaweza. Lakini Mkwawa akamwambia wewe ni mpumbavu, sitaweza kuchukua hiyo bendera, ondoka na bendera lako. Na ndio maana analalamika hapa, baada ya yule mtu anavyoondoka alishawishi watu wake akaondoka nao na bendera akaiacha. Na vile vile anamlaumu tena mtu mwingine ambaye anaitwa Kiwanga. Kiwanga huyu aliweza kukamata watu wake 30. Yeye huyu alitokea sehemu za Njombe, alikamata watu wake 30, na vile vile Mkwawa kutokana na hasira kuona watu kwa nini wananifanyia hivi wakati walikuwa ni watu wangu, basi moja kwa moja alitaka kufanya nao vita watu wao wote. Lakini mwamuzi aliandikiwa hii barua hakuweza kumfanyia Mkwawa lile alilotaka. Vita iliendelea tu mpaka mwaka 1898 ndipo alipoamua Mkwawa kujiua. Yeah.
Na hii hapa nini?
Hii hapa ni nembo ambaye alipewa Adam Sapi, ni cheo, yani hii inaendana na cheo chake, alikuwa ni captain wa Kea wakati wa jeshi la Kiingereza. Kwa hiyo alipewa hii nembo kipindi hicho kinakaribia kukabidhiwa fuvu. Ndio maana hapa nyuma yetu tukiangalia tunaziona picha nyingi hata za jeshi la Kea. Hapa Adam Sapi kuna wanajeshi zake ameshakabidhiwa fuvu. Hapa tunaona akiwa Sir Edward Twining na jeshi lake wakifanya gwaride hapa Kalenga, na hapa tunaona Adam Sapi akiwa anapigiwa saluti kwa sababu alishakuwa ni kiongozi. Sasa tuna wazungu anapigia saluti, anaingia na fuvu humu ndani. Na baada ya kuliweka humu tunaona kuna picha hii ambayo aliweka fuvu katika jengo hili na kuendelea kuhutubia watu wake. Na vile vile tunaona kuna picha ambazo za watu mbalimbali, kwa mfano hao walikuwa kutoka mataifa mengine na hao walikuwa kutoka mikoa mbalimbali, na hao ndio wazee wa kimila waliokuwa wanaishi hapa. Na kulikuwa kuna kuwa madhehebu kama hapa tunaona kuna mashehe na kuna wengine hapa tunaona mapadiri, na vile vile tunaona kuna sehemu ya jengo ambalo walifanyia mijadala yote ya kurudishwa kwa fuvu ilipangiwa hapa Karimjee, Dar es Salaam, ukumbi ule wa bunge wa zamani. Na huyu hapa ambaye picha kidogo imeharibika ni Sir Edward Twining, na koloni wa Tanganyika, ambaye ndio alijitoa sana kwa sehemu kubwa kutusaidia kuhakikisha hilo fuvu limerudishwa hapa kutoka Ujerumani. Na vile vile baada ya fuvu hilo kurudishwa, kila tarehe 19 Juni zilikuwa zinaendelezwa sherehe za kurudishwa kwa fuvu kama tunavyoona picha hizi hapa. Mwaka 1955 ziliendelezwa sherehe za kuadhimisha kurudishwa kwa fuvu la Chifu Mkwawa.
Kuna marais wote walishawahi kufika hapa kwenye hichi kituo?
Ni kweli marais wote wamefika, wengine hawajafika wao kama wao, mimi nikiwa hapa, lakini sijui kama siku za nyuma wakiwa bado hawajawa marais kama walikuja. Kuna kwa mfano, kuna niwaona kabisa wakiingia hapa, Rais Nyerere nimemuona hapa, Mkapa nimemuona hapa na sahihi yake ipo. Labda huyu Mheshimiwa Kikwete sasa hivi mke wake alishafika. Kwa hiyo sina uhakika kama labda kabla mimi au kabla hajawa rais alikuja siku za nyuma, hiyo siwezi nikafahamu.
Hili box la nini?
Hili hapa ni boksi. Hili hapa boksi lilitumika kuwekea fuvu wakati linarudishwa kutoka Ujerumani.
Kwa ni special box hii.
Yeah, hii ndio special box kutoka Ujerumani. Na kuna boksi lingine hili hapa. Hili boksi baada ya fuvu kutolewa humo liliweza kuwekwa kwenye hili hapa boksi la chuma.
Hii ndio sehemu ya historia ya Mtwa Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga maarufu kama Mkwawa. Je, wafahamu nani alimfundisha lugha ya Kiarabu na ni silaha gani alitumia kupambana na Wajerumani? Na je, upi ni ukweli kuhusu kifo cha Chifu Mkwawa? Kwa haya na mengineyo mengi, usikose kuangalia sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Mimi na Tanzania katika mfululizo wa vipindi kutoka mkoani Iringa, hapa hapa Channel 10.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaletwa kwenu na
Sadolin, color your world.
Inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Sophie alionelea kwamba nyumba inahitaji kuonekana na mvuto na kupaka rangi tofauti.
Hauhitaji kuelezea, unachotakiwa ni kutumia rangi sahihi. Baadhi ya rangi sokoni haziwezi kuhimili hali za hewa mbalimbali. Saidia kuta zako kuhimili mabadiliko ya hali ya hewa kwa kutumia WeatherGuard kutoka Sadolin pekee. Unahitaji kutumia kampuni sahihi. Itakuwa ni Sadolin,
Itakuwa ni Sadolin.
Sadolin, color your world.
inayopendwa na kuaminika kwa kizazi na kizazi.
Kwangua ushinde, nunua rangi za Sadolin na uwe mshindi. Kila mmoja ni mshindi.
Kwangua sehemu iliyofichwa kwa utepe, kuna zawadi za papo kwa papo.
Pia kadi yako inakuingiza moja kwa moja katika draw kubwa ambapo unaweza kujishindia gari kubwa aina ya Tata.